Kwa siku hizi tatu tarajia kutoka kwa Bwana. Tarajia jambo kutendeka maishani mwako, na tarajia kwamba Mungu ataweza kukuhudumia kwa njia ya kipekee. Kwa hivyo ningechukua pia fursa hii kuweza kushukuru kwa sababu ya uongozi wa huduma hii kwa ajili ya Bishop kwa kuweza kunipa nafasi hii. Kwa hakika si kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Sichukulii tu kama kawaida kualikwa kuja kuhubiri, maana kuna wahubiri wengi. Bwana asifiwe sana, na wangekuja, lakini nashukuru Mungu kwa sababu yeye amenikirimia kuja kuweza kunena nanyi, na naamini ya kwamba hatutaweza kutoka hapa bure. Kuna kitu ambacho Mungu ataweza kututendea. Bwana Yesu asifiwe. So ndani ya siku hii ningependa nikaweze kuleta neno la Bwana, na kuna mambo machache ningependa nikaweze kuongea siku hii ya leo, na tutakapoendelea kuendelea, naamini ya kwamba Mungu ataweza kutuhudumia na ataweza kutenda jambo kwa ajili ya kila mmoja. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningependa nikaweze kuongea kuhusu kubadilisha mtazamo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kubadilisha nini?
Mtazamo.
Mtazamo. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamo ni nini? Mtazamo ni jinsi ambavyo unavyoona vitu. Mtazamo ni jinsi ambavyo unavyoona mambo. Bwana asifiwe sana. Na kitu ambacho kitaweza kufanya maisha yako yakaweze kubadilika ni ule mtazamo ulio nao kuhusu maisha yako, kuhusu vile ambavyo unavyoangalia mambo. Na ningependa tutaweza kusaidiana kusoma maandiko na Mungu ataweza kutubariki. Amen.
Amen.
Tutasoma tu maandiko ambayo tunayafahamu, lakini ndani yake kuna jambo katika maisha yako. Naomba tukaweze kufungua Biblia zetu, twende katika kitabu cha Numbers ama Hesabu 31. Inasema hivi: bali wale waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tulioipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanafeli, wana Wanaki, waliotoka kwa hao Wanafeli, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko haya yanaongea kuhusu wapelelezi 12 ambao walitumwa, waliochaguliwa kutoka kabila 12 za Israeli. Walitumwa ili ya kwamba waende wakaiangalie nchi ya ahadi ambayo Mungu aliweza kuwapia wana wa Israeli ataweza kuwapa. Bwana Yesu asifiwe. So maandiko inasema ya kwamba wakati wapelelezi hao waliotumwa waende kuiangalia ile nchi, walifika pale na kweli wakaweza kuona nchi. Bwana asifiwe sana. Na walipoiangalia ile nchi, Biblia inasema ya kwamba kwanza wakaja na ripoti Ya kusema ya kwamba ile nchi ambayo tumeiona ni nzuri, Bwana asifiwe sana, kweli inatiririka kwa asali na maziwa. Bwana asifiwe. Wakabeba hata matunda ambaye yaliyokuwa katika nchi ile. So inamaanisha ya kwamba ile nchi ilikuwa ni nchi nzuri. Lakini maandiko inasema ya kwamba wakasema jambo lingine ambalo ni la kuvunja moyo. Bwana asifiwe sana. Wakasema tumeiona ile nchi ni nzuri na kweli ni nchi ya kutamanika, lakini katika nchi ile ni nchi ambayo inayowala watu ambao wanaekaa ndani yake. Bwana asifiwe sana. Wakaja na ripoti tofauti, wakaja na ripoti ya kuvunja moyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wale spies 12, 10 katikati yao wakawavunja watu moyo, wakiwaambia ya kwamba nchi hii iko na watu ambao ama inawala watu na pia iko na watu wakubwa, watu warefu. Bwana asifiwe sana. Ningependa tu ukaweze kupata hii mchana wa leo ama jioni ya leo, maana hili ndilo ambalo linafanya Wakristo wasikaweze kufikia hatima zao. Bwana asifiwe sana. Ni kwamba Mungu wakati ambapo aliwaambia hawa watu ya kwamba wataenda kuimiliki ile nchi, ilikuwa ni ahadi ya Mungu. Ni kweli Mungu alikuwa anajua kuna watu pale ambao ni warefu kuwaliko. Bwana asifiwe. Alikuwa anajua kuna changamoto ambazo atakutana nazo. Lakini Bwana Yesu asifiwe, katikati ya zile changamoto Mungu alikuwa ameshawapa ile nchi. Haleluya. So hawakuwa waende ili ya kwamba wakaanze kuongea maneno ya mbani ya kuvunja moyo. Ilikuwa ni kwamba waende tu na wakaipeleleze nchi na wakarudi. Lakini maandiko inasema 10 wao wakarudi na ripoti ya kuwavunja watu moyo. Jioni ya leo Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niongee kuhusu mtazamo. Bwana asifiwe sana. 10 ya hawa 10 ya hawa wapelelezi walikuwa na mtazamo mbaya. Bwana asifiwe sana. Mbaya, mtazamo wa kushindwa. Walipoiona ile nchi hawakuona kana kwamba wanaweza kuimiliki. Bwana asifiwe sana. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu katikati ya 12 kulikuwa na wawili. Bwana Yesu asifiwe. Ambao walikuwa na mtazamo mwingine, ambao walikuwa na mtazamo wa kushinda. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema ya kwamba wale 12 waliwafisha watu moyo. Mpendwa, acha nikuambie jioni hii ya leo, mtazamo ni kitu cha maana sana. Bwana asifiwe sana. Mtazamo unaweza kukufanya ukaweze kuenda mbali, na mtazamo pia unaweza kukufanya uzunguke mahali pamoja. Bwana asifiwe sana. Je, unaona nini? Na mimi naomba ndani ya hii siku ya kwamba Mungu abadilishe mitazamo yetu. Bwana asifiwe sana. Ili ya kwamba tufike katika kiwango cha kuona vitu jinsi ambavyo Mungu anavyoviona. Maana kuna mtazamo wetu na kuna mtazamo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaanze kuona kulingana na vile ambavyo Mungu anavyoona vitu. Naamini ya kwamba Bwana Yesu asifiwe. Nilipopanda katika mlima huu, Bwana Yesu asifiwe, nikaona ya kwamba inahitaji mtu ambaye ako na mtazamo uliobadilika kuweka kanisa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu mtu anaweza sema huu ni mlima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapa kuko juu, tunawezaje kujenga kanisa kwa mlima juu? Lakini inachukua mtazamo uliobadilishwa. Asante kwa kunyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Inachukua mtazamo uliobadilika. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wapendwa, Mungu haendi na vile unavyoona. Maandiko inasema hivi, Bwana Yesu asifiwe. Mawazo yako si mawazo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema yeye ufahamu wake ama jinsi unavyofikiria si ambayo yeye anavyofikiria. Njia zake si njia zako. Jinsi ambavyo mbingu imeachana na nchi, Bwana asifiwe sana. Vivyo hivyo ndivyo mawazo yetu yalivyo achana na Mungu, yaani vile mbingu zilivyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kama unaweza hesabu ni kilomita ngapi ambapo mbingu na nchi zimeachana, hivyo ndivyo mawazo yetu na mawazo ya Mungu yameachana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati mwingine ni wakati ambapo tumwambie Mungu atusaidie ili ya kwamba tujue ni nini kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yetu, maana akili zetu zinatudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine zinatuonyesha kushindwa, zinatuonyesha kukata tamaa ya kwamba jambo hili haliwezekani, ya kwamba jambo hili halitafanyika kwa sababu waangalia mazingira. Bwana Yesu asifiwe sana. So ningependa niseme nini jioni ya leo? Ya kwamba mtazamo wetu lazima ubadilike.
Amen.
Kama tutafikia kusudi la Mungu katika maisha yetu, lazima ule mtazamo tulio nao kwa Mungu ukaweze kubadilika.
Amina.
Naamini ya kwamba kuna mtu ananipokea jioni hii ya leo na anapata kitu cha kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukisoma naenda tu pole pole ili ya kwamba tushike kile Mungu anachotaka tukaweze kukipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu hawa waliwaletea ripoti mbaya, wakiwaambia nchi ile tuliyoipeleleza, wakasema nchi ile tuliyopita katikati yake ni nchi inayowala watu wanaokaa, na watu wote waliotuona ndani yake ni watu tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Bwana asifiwe sana. Anasema ya kwamba hao watu ni watu warefu mno. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wakasema ya kwamba kisha tuliwaona Wanafeli, wana wa Anaki pale, watu ambao ni warefu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na wanasema ya kwamba hawa watu ni majitu. Haleluya.
Amina.
Wakasema ya kwamba tulipowaona, Bwana asifiwe sana, hawa watu ambao wanaitwa Wanafeli, Biblia inasema ya kwamba tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukajiona mbele za Wanafeli kama mapanzi, na ndivyo walivyotuona. Sasa hapo ndipo mtazamo unapotokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Jinsi walivyojiona. Mpendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Si kwamba hao watu walikuwa kama panzi, hapana. Lakini mtazamo wao uliwafanya waonekane kama mapanzi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So vile walivyojiona ndivyo hawa Wanafeli walivyowaona. Ni mtazamo waliokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ningependa nikaweze kuambia ndani ya jioni ya leo ya kwamba kuna mitazamo ambayo watu wanabeba ndani yao ambayo lazima ikaweze kubadilishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama tutaweza kufikia kusudi la Mungu, Bwana asifiwe sana, lazima mtazamo yetu ibadilike. Ukiwa kama mhuduma, lazima mtazamo wako ubadilike. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hauwezi kufikia kusudi la Mungu kama mtazamo wako bado ni ule ule. Bwana Yesu asifiwe. Nia yako ibadilike, ukaweze kuanza kuona kushinda na sio kushindwa. Bwana asifiwe sana. Unajua kushinda hakuanzii nje, kushindwa kunaanzia ndani. The time unapojiona umeshindwa, Bwana asifiwe sana, hivyo ndivyo utaanza kushindwa. Wakati umeanza kuona ushindi, hapo ndipo utaanza kushinda. Watu wengi, Bwana asifiwe sana, hawashindwi kwa sababu hawawezi kushinda. Ni kwa sababu kuna roho ambaye huingia ndani ya maisha ya watu na kuanza kuwaonyesha kushindwa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kanisa la Bwana nawatia moyo jioni ya leo ya kwamba nimefika nyakati ambazo mitazamo yetu ikaweze kubadilika. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa nataka nitaje mitazamo tofauti tofauti.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kuna mtazamo ambao tunauita mtazamo wa kushindwa ama defeated mindset. Bwana Yesu asifiwe. Mtu hashindi kwa sababu eti ako na nguvu zaidi za kushinda, lakini kitu ambacho kinafanya mtu akaweze kushinda ni mtazamo. Bwana Yesu asifiwe. Ukija kuona mtu amefanya kitu, jambo la kwanza lilianza ndani yake ni ule mtazamo ambaye alikuwa nao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukianza kuona ushindi, kwa hakika ushindi uko nao. Ukianza kuona kushindwa, mpendwa, Bwana Yesu asifiwe sana, mwambie Mungu akuondolee hiyo roho, maana kushindwa kutaanza kuingia. Bwana asifiwe sana. So defeated mindset ni kwamba lazima ukaweze kuona kushinda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ukiona wanamchezo, Bwana Yesu asifiwe, kabla hawajaingia kucheza, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni kwamba kabla hawajashinda, hawajaingia kucheza, kama wanaona kushindwa, hiyo siku watatoka wameshinda. Lakini kama wanaona kushinda, Bwana asifiwe sana, hawa watu watatoka wakiwa wameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mtu ambaye tunayemuita Daudi. Maandiko yanasema Daudi alikuwa ni kijana mdogo. Bwana asifiwe. Alikuwa kijana mdogo na kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa Goliath. Bwana asifiwe. Goliath alikuwa ni jitu. Yaani tunaambiwa ile mkuki ambaye alikuwa anabeba, Bwana asifiwe sana, kilo zake wewe mwenyewe haungeuamsha hivi. Bwana asifiwe sana. Huyu jamaa alikuwa mrefu. Huyu jamaa alikuwa ni jitu. Bwana asifiwe. Lakini wakati Daudi alipokutana naye, Bwana Yesu asifiwe, alimwangalia kwa mtazamo tofauti. Wale watu ambao walikuwa naye, ndugu zake kina Eliabu, walikuwa wanamwangalia Goliati na wanakimbia. Lakini Daudi alimwangalia na mtazamo tofauti. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maandiko inasema alipofika pale akauliza, huyu ambaye ataweza kumua huyu Mfilisti ataweza kupewa nini? Oh, na kuombea leo mtazamo wako ubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtazamo wako ubadilike. Maana ukibadilika, Bwana Yesu asifiwe, yale majitu ambayo umekuwa ukiyaogopa, Bwana Yesu asifiwe, utaanza kukumbana nayo, utapigana nayo na utayaangusha. Unajua katika ulimwengu huu kuna challenges, lakini challenges hazitufanyi tukaweze kurudi nyuma. Bwana asifiwe. Tutakutana na majitu, lakini haya majitu, Bwana Yesu asifiwe, Mungu hajayaachilia ili ya kwamba tuyaogope.
Amina.
Ameyaachilia ili tupigane. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inaposema ya kwamba sisi tu zaidi ya washindi, hivyo ndivyo tulivyo. Haleluya. So maandiko inaposema sisi tu zaidi ya washindi, lazima tukaweze kuelewa ya kwamba ushindi hauji pasipo kupigana.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Na utafanyika mshindi wakati umepigana. Si uketi na useme ya kwamba mimi ni zaidi ya mshindi. Hapana. Lazima tuone ulipigana wapi. Muulize jirani, ulipigana wapi? Bwana Yesu asifiwe. Unaposema wewe ni mshindi, lazima kuna mahali umepigana na ukashinda. Bwana asifiwe sana. Na wapendwa, lazima tuelewe ya kwamba sisi tuko katika upande wa ushindi.
Amen.
Haleluya. Licha ya mambo ambayo tunayokutana nayo, licha ya hali ambazo tunazokutana nazo, lakini ukweli ni kwamba tu zaidi ya washindi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa katika maisha yetu lazima tukaweze kuangalia na tukaweze kutazama kwa mtazamo wa kiungu. Daudi alipofika pale alimwona Goliati na akauliza, Bwana asifiwe. Hakuona jitu, aliona opportunity. Haleluya.
Amen.
Aliona nafasi ya kuinuliwa. Aliona nafasi, Bwana Yesu asifiwe, ya yeye kupanda ngazi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa akauliza, yule atakayemuua huyu Mfilisti Atapewa nini? Maana alikuwa anajua. Bwana asifiwe sana. Sasa hii ndio nafasi yake Mungu amempa. By the way, wacheni niwaambie, Bwana asifiwe sana. Changamoto haziji kutuangamiza, changamoto huja kutuinua.
Amen.
Unapokutana na changamoto, Bwana asifiwe sana, juu ya kwamba sasa hapo ndio nafasi yako ya Mungu ameamuru ili akaweze kukuinua. Na kila ushindi, Bwana Yesu asifiwe sana, huja na changamoto zake. Haleluya. Kila ushindi ambao unaotokea katika maisha yako huja na changamoto. Mungu anataka usimame na upigane. And the more unapopigana, the more Mungu anakupa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. So lazima tuondoe kitu kinachoitwa defeated mindset. Haleluya. Bwana asifiwe. Na hao watu ambao wako na defeated mindset utawajua hata kwa maongezi yao. Bwana asifiwe. Kweli itawezekana? Bwana Yesu asifiwe. Itawezekana aje? Pesa zitatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maandiko inasema hatuende kwa kuona, tunaenda kwa imani. Bwana asifiwe. Sasa tunapofanya vitu tunavifanya kwa nini? Kwa imani. Bwana asifiwe sana. Imani tuliyo nayo ni kwamba Mungu ametubariki. Bwana Yesu asifiwe. Imani tuliyo nayo ni kwamba Mungu ako na vyote tunavyohitaji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapokuwa na imani kwa Mungu ni kwamba chochote unachohitaji Mungu anakupa. Bwana asifiwe. Chochote unachohitaji Mungu anafanya nini? Anakupa. Ni pesa unazohitaji Mungu anakupa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu hufanya njia mahali ambapo hapana njia. Na jioni ya leo nimekuja kukuambia, Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha kujiangalia, wacha kuangalia hali zako. Bwana asifiwe sana. Hebu badilisha mtazamo na ukaweke imani kwa yale mambo ambayo unayafanya. Ondoa hii tunaita defeated mindset, maana itakuzuia usikaweze kufanya nini? Usikaweze kuchukua hatua. Bwana asifiwe sana. Roho ambayo ni ya kushindwa, yani unafikiria tu kushindwa unapojaribu kufanya kitu. Bwana asifiwe sana. Hii roho ya kushindwa inakuja kwako, inaanza kukuuliza je, Bwana Yesu asifiwe sana. Hii jambo litafanyika aje? Defeated mindset. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome maandiko katika kitabu cha Mithali 20, Mithali 23 mstari ule wa 7. Kuna mtu amefika asome?
Do not desire his delicacies, for they are deceptive foods. Do not overwork to be rich, because of your own understanding.
Ngoja kidogo. Nasoma Mithali
23.
23.
Nitasoma Mithali 23 mstari wa 7. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo, akwambia haya, kula, kunywa.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema maana aonaye nafsini mwake ndivyo alivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Jinsi mtu anavyoona nafsini mwake ndivyo ulivyo. Haleluya. Yaani kama wewe unajiona maskini, utakuwa maskini. Bwana asifiwe.
Amen.
The Bible says, let the poor say I am rich. Bwana Yesu asifiwe. Maskini aseme mimi ni tajiri. Haleluya.
Amina.
Mwenye ambaye hana nguvu aseme mimi nina nguvu. Kwa hivyo lazima tukaweze kuwa na mtazamo tofauti. Jinsi utakavyoanza kujiona, Bwana asifiwe sana, hivyo ndivyo utakavyokuwa. Nitaomba tu nitasaidiwa, nitamalizia saa ngapi? Bwana asifiwe sana, ili ya kwamba tugawanye masaa vizuri.
Enda mpaka saa 12.
Saa 12. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Inasema jinsi ambavyo unavyojiona hivyo ndivyo ulivyo.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Mpendwa, nataka niseme hivi jioni ya leo ya kwamba wacha Mungu akaweze kubadilisha mitazamo yetu ili ya kwamba tukaweze kufikia kile Mungu aliyotuumbia. Daudi alipoona ya kwamba huyu Mfilisti nitamshinda, kuna watu waliinuka kumvunja moyo, wakamwambia, Bwana asifiwe sana, ya kwamba wewe ni kijana, huyu bwana alipigana vita, Bwana asifiwe sana, tangu zamani, lakini wewe unasema ya kwamba unaenda kupigana vita tena, hata hauendi na chochote, unaenda tu na kobeo peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema Daudi akasema ya kwamba huyu Mfilisti ambaye asiyetahiriwa, Bwana Yesu asifiwe, leo kichwa chake nitakikata. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wapendwa, nataka niwaambie ya kwamba Mungu tayari ametupa ushindi. Sema amen. Haleluya. Tukaweze kuelewa ya kwamba Mungu ametupa kila chochote ambacho kinaweza kutufanya tukaweze kufanikiwa. Ni kwamba mtazamo wetu ndio ambao unatuonyesha ya kwamba hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zake wakamvunja moyo, na ningependa niwaambie jioni ya leo ya kwamba kuna watu ambao hutumika kuvunja wenzao moyo, na wale ambao kuvunja moyo ndio wengi. Bwana asifiwe. Haleluya. Wale wa kuvunja moyo ni wengi. Hata leo ukianzisha kitu, Bwana asifiwe sana, watakuangalia na watakuambia utatoa pesa wapi? Unajenga kitu ya milioni 20, hiyo milioni 20 itatoka wapi? Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu haendi na vile ambavyo wanavyokuona. Bwana asifiwe sana. So ni jambo ambalo twastahili kusimama katika imani, maana usiposimama katika imani utaondolewa katika mtazamo wako. Bwana asifiwe sana. Kina Daudi ama kina Eliabu waliweza kumdiscourage Daudi wakimwambia ya kwamba hautaweza kupigana na huyu Mfilisti. Bwana asifiwe sana. Maana yeye ni mkubwa, amezoea vita, amezoea kupigana. Haleluya. Lakini akasema nitaenda na nitapigana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hakika alipochukua hatua, maandiko inasema ya kwamba, Bwana Yesu asifiwe, akachukua kobeo na akachukua akaingia kwa mfuko wa kichungaji. Hilo neno huwa nalipenda. Akachukua mawe matano laini. Bwana Yesu asifiwe. Akaliweka kwa kobeo lake, jiwe moja tu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Likamwangusha Goliati. Wapendwa, nataka niwaambie, Bwana Yesu asifiwe sana, hatujui uwezo tulio nao. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hili ndilo mfuko wako wa kichungaji. Biblia ni mfuko wako wa kichungaji. Kuna mawe hapa, Bwana Yesu asifiwe, ambao unaweza chukua, haleluya, na kuangusha kila jitu ambalo linalosimama mbele yako. Oh, sijui kama kuna mtu amenielewa.
Amen.
Ya kwamba katika Biblia hii kuna mawe ambayo Mungu ametupa.
Yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kila ufunuo unaopata hapa ni wa kukusaidia kuangusha yale majitu ambaye anayekuwa mbele yako. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kila ufunuo Haleluya. Unakupa ushindi dhidi ya adui. Kila ufunuo, Bwana Yesu asifiwe. Usijalishe na wale watu wanayekuzunguka. Usijalishe na zile hali ambazo zinazokukumba. Nimekuja kukuambia uko na mawe ambayo ni neno la Bwana. Unapolichukua, unapopata ufunuo katika kila neno, Bwana Yesu asifiwe. Kila maadui, Bwana Yesu asifiwe, kila majitu ambao wanayesimama kinyume chako ni sharti waanguke.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukielewa hilo, hautakuwa na hofu, hautakuwa na woga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utasimama kwa ujasiri ukijua ya kwamba Mungu ambaye amekuokoa, Bwana Yesu asifiwe, ni Mungu mwenye ushindi. Sema amen. Haja kuokoa tu na uwe mtu wa kawaida, hapana. Hey. Naamini kuna mtu anashukua kitu hapa.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Daudi akajua siri ya kwamba sihitaji magwanda, sihitaji chochote. Bwana Yesu asifiwe. Niko na jiwe, niko na mfuko wa kichungaji. Akaingia akachukua tu jiwe akaliweka kwa kobeo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno la Mungu liko na uwezo, liko na nguvu. Maandiko yanasema ya kwamba liko na uwezo wa kugawanya nafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuingia, Bwana Yesu asifiwe, na kuyapambanua hata makusudi ya moyo. Wapendwa, kuna uwezo katika kulielewa neno la Bwana.
Amina.
Kuna uwezo, kuna nguvu katika kulijua neno la Bwana. Kwa nini watu wanafinyiliwa na shetani? Ni kwa sababu ya kukosa kuelewa neno la Mungu lasema nini kuhusu maisha yao. Haleluya.
Amen.
Hey, sijui kuna kitu napata.
Amen.
Unapoelewa neno la Mungu, mtazamo wako unabadilika. Bwana asifiwe.
Amen.
Unapoelewa neno la Mungu, mtazamo wako kukuhusu unabadilika. That's why as a Christian, Bwana asifiwe, lazima uwe unasoma neno la Bwana. Maana hili ndilo limeficha siri zote za Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Haleluya. Hey, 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 hey. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua, unapojielewa, Bwana asifiwe sana, utatembea kama jasiri. Biblia sema wenye haki ni wajasiri kama simba.
Amina.
Methali 28. Bwana Yesu asifiwe. Wenye haki ni wajasiri kama simba. Haleluya. Nini kinafanyaga simba aonekane kuwa, Bwana asifiwe, mnyama mwenye nguvu zaidi na anaogopewa na kila mnyama wa porini? Ni ule ujasiri alionao. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kuna wanyama ambao ni wakubwa, lakini kwa sababu ya ujasiri wa simba, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu ya ule ujasiri ako nao, huwa anaonekana kuwa ama anaogopesha hata wale wanyama wengine. Mpendwa, Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu abadilishe mtazamo wako, akupe ujasiri wa kufanya vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuchukua hatua ambazo Mungu amekusudia ukaweze kuzichukua. Wakati mwingine shetani huweka woga ndani ya watu, akakwambia kwamba hili jambo watu wengi wameshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utawezaje? Hapana, wewe si watu wengine, wewe ni wewe. Usiende na mtazamo wa watu. Haleluya.
Amen.
Usiende na nini? Na mtazamo wa watu. Watu watakuambia mambo mengi. Bwana asifiwe. Lakini Mungu atusaidie ili ya kwamba tusiende na mtazamo wa watu, tuende na mtazamo wa Mungu. Bwana asifiwe. So nimesema kuna mentality inaitwa ama mindset inaitwa defeated mindset. Bwana Yesu asifiwe. Na ingine inaitwa negative mindset. Yaani watu huona vitu kinyume. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kufikiria kwa mtu kila wakati anaona kinyume.
Nyinyi mnaona vizuri, Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu yeye anaona kinyume. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii ni mtazamo mbaya unapokuwa na negative mindset. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati watu wanapofanya vitu wewe unaona kinyume. Nilikuwa na ndugu mwingine mahali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ye kila kitu mkitoa kufanya hoja lazima alete jambo la kuwafisha moyo. Lazima aongee kinyume. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani huyu mtu kila wakati yeye huona kinyume, haoni kitu chochote kizuri. Na hiyo ni roho. Lazima iondoke kwa wateule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mkiwa na mtu kama huyo hamtasonga. Maana kila wakati yeye huongea kinyume, haongei mambo mazuri. Mnapotaka kufanya project yeye lazima aongee kinyume. Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni ya leo Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie ili ya kwamba tuondoke katika hii inaitwa negative mindset. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haya, naona masaa yangu yanazidi kwenda. Bwana asifiwe. Kuna ingine inaitwa grasshopper mentality. Sema grasshopper mentality.
Grasshopper.
Bwana asifiwe. Bishop amesema mentality ya kimwapazi. Yaani unafikiria, Bwana asifiwe, mambo madogo madogo. Sema mambo madogo madogo. Hiyo inaitwa grasshopper mentality. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua usipo Mungu hufanya kazi kulingana na vile unavyowaza na umbali unavyoona. Akamwambia ama wakati alipomwita Abrahamu, Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba alimtoa nje na akamuuliza, unaona nini? Bwana asifiwe sana. Akamwambia kama unaweza hesabu nyota za mbinguni na mchanga wa bahari, hivyo ndivyo Mungu atakaweza kubariki uzao wako. So umbali unavyoona, Bwana asifiwe, hapo ndipo Mungu atakubariki. Sasa kuna ile tunaita mentality ama grasshopper mentality. Bwana asifiwe sana. Ni kitu ama ni mentality ya kufikiria mambo madogo madogo. Sema mambo madogo madogo. Bwana asifiwe.
Amen.
Wow, nashukuru Mungu kwa sababu hapa mko na si mentality ya grasshopper. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Unajua mtu akiangalia anaweza sema, ai sasa hapa, Bwana asifiwe. Hawa washirika tutawatoa wapi wakuja kujaza hii nafasi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiwa na mtu ambaye ako na grasshopper mentality, atakwambia si tukajenge tu kitu cha watu 50. Bwana Yesu asifiwe. Grasshopper
Mentality.
mentality. Mnapotaka kufanya kitu, huyu mtu hufikiria mambo madogo madogo. Na hii ni roho, Bwana asifiwe sana, ama ni mentality ambayo haitakaje kusumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Unajua mambo madogo madogo hayasumbui. Unafanya tu pasipo kusumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu hufanya vitu kwa ukubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio kama unanisikia. Mungu hufanya vitu kwa ukubwa. Na yule mtu ambaye anaona mambo makubwa, hapo Mungu hutembea kwa ukuu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitu ambacho huwa kina limit Mungu wetu ni jinsi ambavyo tunavyofikiria. Ukiona mambo makubwa, Mungu naye atakuja kufanya mambo makubwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huwa mara nyingi huwa ninamquote mtumishi wa Mungu Bishop Lai. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya. Wakati alipokuwa anajenga kanisa pale Bamburi, haleluya, alikuwa anaona mambo makubwa. Wale watu ambao walikuwa nao Baxter, Bwana asifiwe sana, walimwambia wewe unatoka town center unaenda kichakani, porini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Na watu wakasema hai, huyu bwana akienda pale ameisha. Lakini unajua nini kilitendeka? Alipoingia pale ambapo alikuwa anaitwa ni pori. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mungu alibadilisha maeneo yale. Leo kumekuwa ndio tauni kubwa. Miji imejengwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameinua shule. Yaani ukienda pale unafurahia kwa kile Mungu ametenda pale. Ni kwa sababu gani? Alikuwa anaona vitu vikubwa. Wengine walikuwa wanaona kushindwa, ya kwamba huyu akitoka hapa akienda kichakani ni basi ameisha. Bwana asifiwe sana. But today ameinua kanisa kubwa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa kubwa. Ni kwa sababu alikuwa anaona mbali. Wapendwa, Bwana asifiwe sana. Kumbe tunaweza kumzuia Mungu kwa sababu ya kuwaza kwetu, kwa sababu ya kufikiria kwetu mambo madogo. Haleluya. Kumbe unaweza mlimit Mungu kwa sababu tu ya kufikiria kwako. Mungu anataka afanye mambo makubwa, lakini wewe unafikiria tu mambo madogo. Sasa Mungu anatuita jioni ya leo. Bwana asifiwe sana. Tubadilishe mtazamo wetu. Tuondoke katika grasshopper mentality. Bwana asifiwe sana. Roho ya kuona vitu vidogo vidogo. Roho ya kuona mambo madogo madogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wapendwa, Mungu wetu si Mungu mdogo.
Amen.
Haleluya. Mungu wetu ni Mungu mkuu. Maandiko inasema katika kitabu cha Waefeso, he can do exceedingly abundantly more than we can think or even ask.
Amen.
Anaweza fanya zaidi ya vile tunavyowaza. Haleluya. Na zaidi ya vile tunavyofikiria. Mungu anaweza fanya mambo makubwa. Bwana asifiwe sana. Ni sisi wenyewe ambao tumeokoka, ufahamu wetu, Bwana asifiwe sana, ukabadilike, mtazamo wetu ukabadilike.
Amen.
Naamini kuna mtu ananipokea, maana naendelea kumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na naamini ya kwamba jioni hii ya leo mtazamo wetu utabadilika na utaanza kufikiria mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. By the way, Mungu hatishwi na hali zako. Haangalii vile ulivyo, haangalii hali zako. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ukimruhusu aanze kufanya kazi, atakushangaza. Atakushangaza.
Hallelujah. Amina.
Ukimruhusu ndani ya nyumba yako, atakushangaza.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Ukimruhusu katika nyumba yako, atakushangaza.
Amina.
Wacha kwenda na akili za watu. Hapana. Wanadamu watakuvunja moyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Watakuambia mambo mengi, lakini unapomshika Mungu na unapomwamini kwa hakika, Bwana asifiwe sana, atakubariki, atakuinua, atapanua mipaka yako.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo kanisa la Kristo, Mungu anatuita ndani ya jioni ya leo, mitazamo yetu ikabadilike. Anza kuona mbali. Bwana Yesu asifiwe. Anza kuona mambo ambayo hao watu hawayaoni katika maeneo yale, na Mungu atakubariki. Bwana asifiwe. Haleluya. Jana nikiwa Bible Focus nilikuwa nafundisha wale wapendwa hivi. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba tusijidharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Pale Rift Valley mzee mmoja wa 84 years, Bwana asifiwe, akaamua kurudi shule. Alipookoka akasema nataka kwenda shule ili nijue kusoma Biblia. Akiwa na 84 years. Hakujua, Bwana asifiwe sana, ile hatua ambayo anaenda kuichukua itambadilishia maisha yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Aliporudi shuleni, Bwana Yesu asifiwe, habari zikaenea. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na imagine akavunja rekodi ya ulimwengu Mzee wa miaka 84 amerudi shuleni kusoma, akaanza kutafutwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukienda ukitafuta utakuta kwamba amepiga picha na Kibaki. Haleluya. Kwa sababu ya kurudi shule. Na kuombea Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kumbe unaweza chukua hatua na hiyo hatua ibadilishe maisha yako. Mpendwa, huyu bwana, haleluya, aliingia kwa kitabu cha Guinness Records. Bwana Yesu asifiwe sana. Amevunja rekodi ya ulimwengu. Mzee wa miaka 84 amerudi shuleni akaenda kusoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua Mungu hufanya vitu vyake kwa njia ya kipekee. Bwana asifiwe sana. Na wakati mwingine unaweza tembea. Bwana asifiwe sana. Usijidharau. Usidharau mahali huko. Bwana asifiwe sana. Wacha tu mtazamo wako ukibadilika, utaanza kuona Mungu akikuinua. Acha nifunge kitabu changu, ni summarize ujumbe wangu. Nataka niende na masaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kesho tuko hapa na kesho kutwa itakuwa zaidi. Sema amen. Leo nimekuja kuchochea kitu ndani yako, lakini nataka ujue ya kwamba mtazamo wako kwa Mungu ni wa muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jioni ya leo kitu ambacho wastahili kumwambia Mungu, badilisha mtazamo wangu.
Amina.
Badilisha vile ninavyoona mambo. Bwana asifiwe sana. Nisione kushindwa, lakini nianze kuona ushindi. Nisione, Bwana Yesu asifiwe, kinyume, lakini nikaanze kuona vitu, Bwana asifiwe sana, kwa njia ya sawa. Niondolee mentality ya grasshopper. Bwana Yesu asifiwe. Kuona vitu vidogo vidogo, hapana, si sehemu yetu. Mungu wetu ni wa mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu wetu ni wa mambo makubwa. Ni kweli huwa anaanzia kwa udogo, lakini haishii kwa udogo, anaishia kwa ukubwa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Jamaa mmoja wakaenda hotelini. Bwana asifiwe sana.
Mm.
Walikuwa hawana pesa, lakini wakachukua imani. Wakasema tumesikia njaa. Bwana asifiwe. Na tunataka tuende tukule kwa hoteli. Wakachukua imani. Wale risk, sema kurisk. So wakaingia kwa hoteli. Bwana asifiwe. Jamaa mwingine kaitisha strungi na andazi. Bwana asifiwe. Ili ya kwamba mambo yakiharibika. Bwana asifiwe sana. Anaweza jaribu kivyovyote vile atafute hiyo pesa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu jamaa mwingine akaitisha kuku. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na chips. Na akakula vizuri, akashiba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati walipokula wakashiba, Bwana asifiwe sana. Wakaamka. Wakaenda mpaka kwa pale kwa kashia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Walipofika kwa kashia wakaambiwa hivi, mnaona ile bwana ameketi pale, mlipoingia mmefanya kitu tofauti sana. Na akaona, yani mlipoingia, mlipopatiwa chakula kwanza mliomba ndio mkaanza kula. Bwana asifiwe. Na ile bwana aliyo katika ile kona, yani aliona jambo la ajabu na amewalipia bili yote. Bwana asifiwe. Unaona madhara ya kuona mambo. Bwana asifiwe sana. Ile bwana ambaye alikunywa strungi akaanza kujuta. Bwana asifiwe. Ningekula kuku. Halo. Mwambie jirani, badilisha mtazamo.
Mtazamo jirani.
Bwana asifiwe sana. Yule bwana mwingine akatoka pale akiwa ameshiba vizuri kwa sababu ya mtazamo.
Haleluya. Hey, nashukuru jioni ya leo. Hebu tusimame kwa miguu yetu kwa dakika chache, tumwambie Bwana atubadilishie mtazamo yetu, tuanze kuona vitu kwa mtazamo tofauti. Baba wa mbinguni, nakushukuru kwa sababu ya neno lako jioni hii ya leo. Asante kwa kunena na maisha yetu. Asante Bwana kwa kutuhudumia. Naomba ukabadilishe mitazamo yetu, jinsi tunavyoona mambo na tunavyoona vitu, katika jina la Yesu. Bwana Mungu wa ajabu, nasema ni asante Bwana, tuondolee mtazamo wa kushindwa katika jina la Yesu. Bwana, tuondolee mtazamo Bwana wa kuona vitu kinyume. Bwana, tuondolee mtazamo wa grasshopper mentality, kuona vitu kwa njia ya udogo katika jina la Yesu. Bwana, badilisha mtazamo wetu, tukatazame kwa mtazamo wako Jehova, katika jina la Yesu. Ninaombea kila moja aliyoko hapa Bwana, ukamsaidie ili mtazamo wake ukaweze kubadilika. Jioni ya leo badilisha mtazamo wetu. Jioni ya leo badilisha mtazamo wetu katika jina la Yesu. Naomba Mungu wa ajabu unayebadilisha mambo, Bwana badilisha mtazamo wetu, badilisha Bwana, tuondolee Bwana kujidharau katika jina la Yesu. Tuondolee roho ya kuangalia kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tukaone mambo jinsi unavyoyaona kwa utukufu wako Bwana. Baba, nasema ni asante kwa neno lako jioni ya leo. Wacha Bwana likaachilie mabadiliko ndani yetu, likaachilie mabadiliko Bwana kwa kila hatua tutakayoichukua kuanzia sasa katika jina la Yesu. Ninakushukuru kwa kuwa Bwana umetuhudumia. Asante, pokea sifa kwa jina la Yesu tumeomba.